Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo ndugu zangu wana Manyoni. Hongereni sana, mji umependeza sana, unapanuka. Hongereni sana Manyoni. Ndugu zangu wana Manyoni, kwanza nimesimama hapa kuwasalimu, lakini kuwashukuru sana kwa kura nyingi sana mlizonipa. Asanteni sana. Lakini pia wana Manyoni, mlimchagua mbunge wa hapa Manyoni. Ninawashukuru sana, anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mlichagua waheshimiwa madiwani. Tulipita hapa tukawaomba na ninyi hamkutuangusha. Nasema kwa dhati kabisa wana Manyoni, asanteni, asanteni, asanteni sana. Nimeshawashukuru na tulieleza katika ilani ya uchaguzi yale ambayo tunatakiwa kuyashughulikia katika kipindi cha miaka 5. Yote tuliyaeleza na mheshimiwa mbunge alieleza na waheshimiwa madiwani walieleza. Nataka nirudie kuahidi ndugu zangu wana Manyoni na wana Singida na Watanzania kwa ujumla, yale tuliyoyaahidi tutaendelea kuyatekeleza kwa kweli. Ninafahamu hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Manyoni iliyopandishwa hadhi na changamoto ya madawa, kwamba madawa saa nyingine hayatoshi sana na huduma bado hazijawa nzuri sana. Hili tutalisimamia. Lakini inawezekana yako mengine ambayo mngependa myazungumze hapa, labda mna kiongozi wenu hapa, aje tu ajizungumze hapa. Ninaye pia naibu waziri wa kilimo ndugu Bashe, na nina naibu katibu mkuu wa wizara ya maji naye yuko hapa, na baadhi ya viongozi wengine ninao hapa. Sasa kama kuna issue yoyote au changamoto yoyote ambayo mnatakiwa kuieleza hapa, mimi niko hapa, nimesimama kwa ajili yenu. Ni nani wewe? Mbunge? Ndio nani mkuu? Mwenyekiti wa kijiji?
Wa halmashauri.
Mwenyekiti wa halmashauri. Haya, mwenyekiti wa halmashauri.
Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nashukuru kwa niaba ya Wanamanyoni wote kwa wewe kusimama hapa ili kutoa shukurani na vile vile uweze kusikia kidogo katika maoni yetu na sisi. Kuhusu hospitali ya wilaya, kwa kweli kile kilikuwa ni kituo cha afya na ni ndogo sana.
Lakini sikilipandishwa hadhi.
Naam, kilipandishwa hadhi, lakini eneo lake kuweza kutosheleza miundombinu yote nafikiri hakitaweza. Tulikuwa na mpango wa kuanza kujenga
Kina eneo gani?
na hii sina uhakika hapo kwa
Sasa kama una uhakika halafu unaniambia haitoshelezi, wakati hospitali zinajengwa zingine hata za ghorofa, wewe unataka iwe na heka ngapi eneo la hospitali?
pale, nadhani haiwezi
Eleza basi shida mzee.
shida ni kuongeza tuweze kupata hospitali ya wilaya ambayo itatosheleza kwa ambayo na eneo tulishatenga kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Rais, ombi letu lilikuwa hilo.
Haya, ndio maana wamekuchagua mwenyekiti. Sasa uianze hiyo mikakati kuishughulikia. Wewe ulikuwa diwani, halafu baadaye umechaguliwa mwenyekiti. Makusanyo kwa mwaka, bajeti ya mwaka huu ni kiasi gani?
Ni bilioni 2.7.
Na zinazoletwa na serikali ni ngapi jumla bajeti?
Jumla ya bajeti ni bilioni 39.
Sasa bilioni 39 ukakae sasa wewe kama mwenyekiti na madiwani wako na mkurugenzi wako muweze kupanga mikakati ya namna gani mnayoyataka kuyafanya kutokana na maagizo ya wananchi hawa.
Asante.
Zipo halmashauri ambazo zimejenga hospitali zao na mfano upo hospitali na nini ilikuwa
Kahama.
Kahama, wamejenga hospitali nzuri tu ya ghorofa nzuri, wamejenga makao makuu ya halmashauri na vitu vingine. Sasa kwa sababu umekuwa mwenyekiti, una madiwani na mna bajeti ya serikali ya bilioni 39. Bilioni 39 ni ndogo ndugu zangu. Sasa mkae mpange ili fedha hizi zisiishie mfukoni na kulipana posho, ili fedha hizi zikajenge barabara, zikafanye nini, changamoto zilizopo zikaweze kutatuliwa, si ndio ndugu yangu mwenyekiti?
Asante.
Haya, mwenyekiti oye. Ishu gani nyingine?
Si mwenyekiti nimemsikia, nimemueleza kuna fedha za TARURA zinaletwa humu. Hizo bilioni 39 wanataka zifanye kazi gani ambazo zimeletwa na serikali? Wanakusanya bilioni 2, maana yake bilioni 37 zinaletwa na serikali kuu hapa, zinalipa mishahara na mambo mengine pamoja na miradi ya maendeleo. Kuna fedha za TARURA, kuna fedha za TANROADS. Ni jukumu sasa la mwenyekiti, ndio maana nimemueleza hapa, amefanya vizuri kujitokeza ili muwe mnambana vizuri. Mwenyekiti amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Manyoni. Nataka sasa ile mipango ya fedha zinazopangwa zishughulikiwe. Kuna DC hapa wa Manyoni. Haya, DC eleza hapa kuna shida gani, changamoto zipi?
Asante Mheshimiwa Rais. Kikubwa sana Mheshimiwa Rais, kwa tunaomba hospitali ya wilaya, lakini kule kuna baadhi ya barabara ambazo ni shida kupitika kwa muda huu.
Ni kilomita ngapi mpaka kwenye hospitali ya wilaya?
Kutoka kwenye hospitali ya wilaya ni kilomita 3 Mheshimiwa.
Hospitali ya wilaya iko wapi?
Iko hapo katikati ya mji.
Na kutoka hapa kwenda hospitali ya wilaya hakuna barabara.
Kuna barabara lakini ina changamoto Mheshimiwa Rais.
Fedha za TARURA ni kiasi gani mlizopangwa kwenye bajeti, mwenyekiti wa kanseli?
Mheshimiwa Rais, kwa mfumo uliopo sasa hivi fedha za TARURA huwa hazionekani kwenye mapato ya
Mimi nakuuliza, nafahamu zinaonekana. Wewe unanidanganya mimi na nilikuwa Wizara ya Ujenzi. Wewe sema hujui. Yaani mimi naweza kunidanganya Wizara ya Ujenzi?
Kwa baada ya mfumo wa kuondoka
Wewe ni mlogo mtani wangu eh.
baada ya kutoka usimamizi wa barabara kwa halmashauri, fedha zinakuja ni zinafikia TARURA kwa maelekezo ya wizara husika.
Ila wewe ndugu yangu. Ngoja nikusamee tu kwa sababu ni mwenyekiti. Barabara ni kilomita 3 na hospitali imeshajengwa kule iliyokuwa ya kata iliyokuwa ya kata ikapandishwa hadhi, si ndio? Sasa mwenyekiti wenu inaonekana hajui mambo. Mara anasema tuhamishe tujenge nyingine, badala ya kusema tupanue pale tuongeze vitu vingine ambavyo vina upungufu. Barabara anasema hela za TARURA hazijagi, wakati mimi najua tuna TARURA ambayo iko chini ya TAMISEMI. Kila wilaya ina fedha za TARURA na ilianzishwa agency hiyo kwa mujibu wa sheria. Sasa kama mwenyekiti hujajua, mkurugenzi atakulalia sana. Mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa? Mwana halmashauri mwenyekiti nani, mkurugenzi usijifiche, njoo hapa. Haya, katika bajeti yenu ya mwaka huu fedha za TARURA ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, ni karibu milioni 700.
Milioni 700.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Mbona mwenyekiti hajui, anasema hakuna hela?
Hapana, zipo
Sasa mwenyekiti, wewe unauliza, otherwise utawasaliti waheshimiwa madiwani na utawasaliti wananchi hao. Unatakiwa hizi fedha ziwe unazijua kila mahali ili kusudi upange. Na bajeti yenu kwa mwaka ni kiasi gani
ya karibu bilioni karibu 39.
ya jumla? Bilioni 39.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Mmepanga kufanya nini katika bilioni 39 zile? Au madiwani hawajakaa na kupanga?
Mheshimiwa Rais, hela zinazotoka kwenye serikali kuu zinakuja tayari zishapangiwa matumizi yake.
Si mnapanga ninyi? Mheshimiwa mbunge wa Nzega, hebu fafanua hapa katika fedha zinazokuja kwenye halmashauri. Huyu ni Mheshimiwa Bashe, ni naibu waziri wa kilimo.
Mheshimiwa Rais,
Tena waeleze na mambo ya kilimo kidogo. Nimeona ndipo wanaanza kulima wakati mvua zilianza mapema.
Manyoni safi. Mheshimiwa Rais, kwenye utaratibu wa kupanga budget ni kwamba mipango yote inaanzia katika ngazi ya kata, ODC wanatengeneza pamoja, wanapeleka katika CMT, na hata mipango ina fedha zinazotoka serikali kuu msingi wake ni mipango ambayo inatokana na halmashauri katika kuanzia ngazi ya kata. Kwa hiyo ODC yenyewe ndio inapanga vipaumbele vyake, Ikishapanga vipaumbele vyake wanapeleka kwenye halmashauri, kamati za halmashauri zinakaa kwa maana ya CMT, siku ya mwisho ina compile budget yote, na kwa kuwa wameshapewa ceiling, ile ceiling ndio ina guide mahitaji ambayo wao wameamua. Kwa hiyo fedha zote zinazotoka serikali kuu, msingi wa matumizi yake huanzia ngazi ya chini, na hiyo ndio mfumo wa D by D ulivyo.
Mwenyekiti wangu umesikia? Kwani kabla ya kuwa diwani ulikuwa unafanya kazi gani mwenyekiti? Hebu tuulizane kwanza. Ulikuwa unafanya kazi gani mheshimiwa mwenyekiti?
Mi mkulima.
Hapana, unanidanganya. Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujawa diwani?
Na kipindi cha pili diwani.
Kipindi cha kabla ya kipindi chote ulikuwa wapi?
Mimi awamu ya kwanza nilikuwa ni librarian, baadaye ndio nikaacha nikawa nashughulika na kilimo.
Wamepeana eh? Sasa fuatilia budget. Fuatilia hizi fedha. Kuna mgogoro gani? Njoo bana, njoo tueleze hapa hapa. Au nimewachosha niendelee na safari yangu? Mnataka nikae hapa hapa? Haya, eleza mgogoro wa hapa. Taja jina lako na ueleze shida yako.
Mimi naitwa Hussein Zuberi Saidi. Hapo kuna migogoro juu hapo, wamewapa watu wamefyeka, alafu tena wameenda kuwanyang'anya. Ni migogoro kwenda mbele kwa mwenyekiti, sijui kwa nani. Yaani hapo watu wanalia. Kuna watu hapa walikuwa wataka waje Dodoma, waziri wa ardhi. Hapo juu ni migogoro mitupu.
Kuna nini sasa hapo juu?
Hapo juu walishawapa watu, wengine wamejenga nyumba, wengine sijui wataka wajenge nini, hatuelewi. Yaani unaambiwa tu hapo muondoke, na watu walishajenga na nyumba.
Kwa hiyo kuna watu walijenga, halafu tena wanaambiwa waondoke. Mwenyekiti, haya tueleze bana. Pamoja na mkurugenzi.
Mheshimiwa Rais, migogoro hiyo mingi imeshatatuliwa na mara ya mwisho ziara ya waziri wa ardhi alifika hapa na kutoa uamuzi, wale waliokuwa na viwanja vile halmashauri imewarudishia ili kusudi waendelee na taratibu nyingine.
Kwani viwanja vile vilitolewa na nani?
Vile viwanja vilipimwa, baada ya kupimwa Na halmashauri.
Vilipimwa na nani? Wakapewa watu, si ndio?
Yaani vilipimwa ili kwa mania ya kuuza, ili badala yake ikabidi ni kwamba
Twende taratibu mzee. Vilipimwa viwanja na halmashauri na wapima ardhi wanaotokana na halmashauri ya wilaya ambao wako chini ya mkurugenzi wa wilaya, wakagawiwa watu viwanja, wakaanza kuvijenga, halafu baadaye wakanyang'anywa, si ndio?
Naam. Sahihi kabisa. Na naomba mkurugenzi asaidie hii.
Haya, mkurugenzi saidia mwenyekiti wako.
Mheshimiwa Rais, wakati tunaingia hapa 2016 tulikuta migogoro hii ipo, migogoro ya muda mrefu Mheshimiwa Rais.
Mlipoingia na nani?
Mimi nilipoteuliwa kuja hapa niliyakuta haya
2016 sawa.
16. Tatizo lilotokea, halmashauri huku nyuma ilitwaa eneo kubwa tu la wananchi, lakini kwa ahadi kuwa baada ya kuuza haya maeneo watafidiwa. Kwa hiyo maeneo yalitwaliwa bila fidia. Baada ya hapo mimi nilipofika nilipoona ule mgogoro nikaona tukae chini na wananchi tumie busara kuwa halmashauri imetoa eneo lakini bado wananchi hawajalipa fidia. Na pia baada ya kuona pana matatizo, mkuu wa mkoa aliyepita Mheshimiwa Kone aliweka zuio pale. Baada ya kuweka zuio huwa hamna chochote kilichokuwa kinaendelea baada ya vurugu hizo. Mimi nilipofika nikasema tukae chini tuzungumze na wananchi. Tulizungumza na wananchi. Mheshimiwa Rais,
Zungumza tu, mimi nakusikiliza. Ukazungumza na wananchi.
Mheshimiwa Rais, baada ya hapo tulichoona kuwa maeneo yaliyouzwa ambayo tayari yana hati, tuliona tuweke fidia, hatuwezi kurudisha tena wananchi. Kulikuwa na maeneo ambayo tayari wameshauza, wameshajenga watu na yana hati. Yale ambayo yalikuwa hayana hati, Mheshimiwa Rais, Tuliamua kurudisha wananchi. Kwa hiyo migogoro ya namna hii ipo hivi, na ile tuliyofanyia uthamini tayari tumeshafanyia uthamini na sasa tunaanza kulipa fidia, Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tangu 2016 bado hamjalipa fidia.
Katika fidia ilikuwa ni kubwa sana, karibu milioni 900.
Na kuna
Mpaka sasa tumelipa kwa mapato ya ndani milioni 150.
sasa nini, kwa nini hamkuachia wale wananchi wakaendelea kukaa pale na ninyi mkatafuta eneo lingine?
Mheshimiwa Rais, tatizo lilikuwepo, wenzetu wa nyuma walikosea, walishatoa hati wakajenga nyumba, watu wamejenga nyumba wale waliowapa wa kwanza. Kwa hiyo inakuwa ngumu sasa kuwarudisha wananchi wa asili pale, kwa sababu tayari pana majumba, pana hati zimetolewa ziko pale, Mheshimiwa Rais.
Sasa kama walikosea wa nyuma na madaraka yako pale pale, mkurugenzi na nini, mimi kwa mfano kama walionitangulia walikosea na mimi naendelea kufanya makosa,
Mheshimiwa Rais, tayari kwa wale ambao maeneo yao hayakuwa na hati, yalikuwa na ofa, nimefuta zile ofa na kurudishia wananchi, lakini yale yenye hati nilichofanya ni kufanya uthamini na kuanza kufidia, Mheshimiwa Rais.
ndio maana nauliza, hayo yenye hati unayafidia na watu wana hati, wewe unataka ufidie ili upafanyeje?
Mheshimiwa Rais, nafidia kwa sababu wale waliojenga pale na wenye hati na wenye nyumba ni sio wale wamiliki wa asili. Kwa hiyo ile fidia inaenda kwa wale wamiliki wa asili ambayo halmashauri ilitoa eneo lao na kuwapa wengine, Mheshimiwa Rais.
Walikuwa wangapi wamiliki wa asili? Wewe huyo uliona kuuliza mkurugenzi.
Mheshimiwa Rais, karibu alikuwa 99.
Kwa hiyo hao 99 tangu 2016 mpaka leo 2021 mmeshindwa kuwafidia.
Mheshimiwa Rais, process ilikuwa ndefu, tukaanza kufanya uthamini, tukapeleka mthamini mkuu imesharudi, tumeanza.
Kwa hiyo process ndefu itafika mpaka lini?
Mheshimiwa Rais, tumeanza kufidia kwa mapato ya ndani.
Umeshafidia wangapi?
Nimefidia mpaka sasa hivi watu 22.
Kwa hiyo bado 80 karibu.
Ndio, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hebu nisaidie hili. Na rasi yupo.
Mheshimiwa Rais, swala hili ni hawa watendaji wa halmashauri wa sasa. Hawa watendaji wa halmashauri wa sasa wamelipokea kutoka kwa watendaji wa halmashauri wa wakati ule, ndio waliolishughulikia swala hili. Kwa hiyo swala hili litakamilika na lazima wananchi wote watafidiwa inavyotakiwa. Lakini swala hili pia lilishaenda mpaka TAMISEMI. Kwa hiyo tuko TAMISEMI pamoja na halmashauri na uongozi wote ili tuone nini hasa ambacho kinatakiwa kufanywa kwa wananchi hao. Lakini haki lazima itatendeka kwa mujibu wa taratibu zote na kwa mujibu ya yale yote yanatakiwa kufanyika kwa ajili ya wananchi hao.
Wapo wananchi walionyang'anywa eneo lao huko hapa. Mlikuwa mmejenga alafu mkaambiwa muondoke. Ehe. Wewe umejenga na umeambiwa uondoke na viwanja vilipimwa. Wewe umejenga na mnara kwenye kiwanja chako. Hebu njoo sogea hapa, njoo tu. Manyoni oye! Manyoni oye! Hebu zungumzeni, naona hapa kuna kero kero nyingi nyingi eh. Aya.
Hapa Mheshimiwa Rais, nasikitika kwa wilaya Manyoni kuto kututendea haki, hasa Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi wanakuwa na ukiritimba, kila unapokwenda kudai haki yako inakuwa ni utata, utata wa kweli. Haki tunazo, hati tumepewa, lakini tunaambiwa kiwanja amejenga Joni. Hii inakuja kuwa shida.
Yaani John, mimi Magufuli
Umejenga, mimi Adamu nanyimwa.
nimejenga hapo kwenye mnara.
Ndio mfanyakazi wa serikali ambaye
Aha. Jamani tuelewane kwanza. Mimi nina kiwanja hapa.
we hauna ila wajina mwenzio.
Ah. Ehe.
Sasa kiwanja kile ni cha marehemu baba yangu, na mama yangu alikuwa anakaa pale, ana miaka takriban 90. Kanyang'anywa kiwanja kile, kajengwa mnara. Nikaambia, kwa nini mnyang'anye mama yangu?
Kwanza wamemrubuni, wakachukua hati ya kile kiwanja, wakaambia mama, ninakubadilisha kiwanja. Hati walipochukua wakaiziwia. Kipindi cha uongozi wa alikuwa nani? Alikuwa hapa mkoa wa alikuwa Fatma Taufiki. Mgogoro ule ulileta shida. Wakaja wamechukua kiwanja kile pale na bado wameninyang'anya viwanja vingine vitano viko kule, nimefyeka mwenyewe polini. Mkurugenzi nimeenda zaidi ya mara 17 ofisini kwake. Kila nikienda njoo kesho, kila nikienda njoo kesho. Kesho mpaka lini? Viwanja vyangu hawataki kunipa na nilifyeka mwenyewe. Nataka leo hili tatizo leo litatuliwe. Kama kunisaidia Mheshimiwa Rais, leo nisaidie eneo langu nirudishiwe. Ndo hayo tu Mheshimiwa.
Mkurugenzi amekuja mara 17, mbona hujatatua tatizo lake?
Mheshimiwa Rais, niyo mkweli huyu bwana alikuja na afisa ardhi. Ndio, afisa ardhi njoo.
Yuko ofisa ardhi njoo, umemilikishwa pale kwenye mnara. Njoo ofisa ardhi. Yuko wapi ofisa ardhi? Ofisa ardhi yuko wapi?
Na ndio Mheshimiwa Rais nakusikiliza.
Umeitwa na mkurugenzi wako.
Mheshimiwa Rais, kuhusu mgogoro wa huyu ni kweli sisi tulilikuta mwaka 2018 wakati sisi mimi nimehamishwa hapa, lakini alipokuja ofisini alisema kwamba eneo lake amepewa mtu mwingine. Lakini tulipoenda site kuangalia ni kweli eneo lake ambalo alipewa kama mmiliki wa asili lipo kwenye mkondo wa maji, kitu ambacho kujenga haiwezekani. Lakini tukajaribu kuchunguza yule alikuwa amepewa mwanzo,
Mkondo wa maji wa kwenda wapi?
ilikuwa ni mkondo wa maji kwa sababu maji yanatoka.
Sasa kama ametaka yeye kujenga kwenye mkondo wa maji, wewe linakuhusu nini?
Sasa Mheshimiwa Rais, yeye anasema alikuwa ni mmiliki wa asili.
Simwache ajenge kwenye mkondo wa maji, maji anataka labda aogelee au anataka afuge samaki humo humo, wewe linakuhusu nini na mlimpa kwenye mkondo wa maji?
Mheshimiwa Rais alikataa kupewa ile eneo kwa sababu inaonekana yeye hana uwezo wa kujenga kwenye mkondo wa maji, huyu mmiliki wa asili. Lakini bahati nzuri tukafanya mawasiliano na mtu wa pili.
Anasema amefyeka.
Ni kweli hilo eneo ambalo limefyeka lilishamilikishwa, ambapo natakiwa tumuite mtu wa pili ambaye naye anasema alinunua.
Kwa nini mnamilikisha watu wawili watatu kwenye kiwanja kimoja?
Hapana Mheshimiwa Rais, ni viwanja viwili tofauti. Hivyo
Wewe hata una viwanja viwili tofauti vinavyozunguka.
Viwanja vitano na tunamiliki tuko watu watano. Kwenye eneo wametoa kwenye eneo lilokuwa zuri, wameenda kutoa kwenye bolobiti ya shimo walikuwa wanachimba udongo wakati wanatengeneza lami ya Itigi. Sasa mimi naweza kujenga kwenye shimo? Eneo langu zuri wamempa mtu mwingine. Eneo lile baya ndo nimepewa mimi. Kwa nini asimpe yule tajiri kwenye shimo?
Ati kwa nini mlimtoa kwenye eneo lake zuri mkampa kwenye shimo tajiri mkampa eneo zuri?
Mheshimiwa Rais, bado hili swala lake halijafika mwisho kwa sababu yule mtu wa pili naye ambaye Mheshimiwa Rais, yule mtu wa pili ambaye naye anatakiwa aje aidhinishe, atuthibitishie kwamba naye ni mmiliki wa asili wa lile eneo bado hajaja. Kwa hiyo process ya kumhamisha huyu kumpeleka eneo zuri bado halijafikia mwafaka Mheshimiwa Rais.
Litafikia mwafaka lini? Wewe umekuja mwaka gani hapa?
2018 mwezi wa pili.
Kwa hiyo 2018, 19, 20, leo 21, mwafaka hujapatikana tu kwa huyo mtu.
Ni kweli Mheshimiwa Rais, tunataka tutende haki baina ya wote wawili.
Manyoni oye! Nimeona hapa kuna tatizo kubwa. Sasa kwa vile uongozi wa mkoa upo, uongozi wa wilaya upo, ameshazungumza mwenyekiti wako. Mimi siko kwenye mkutano wa hadhara wa madiwani. Ulitakiwa uwahi mapema nilipokuwa nikiita hapa. Sasa kwa sababu ulikuwa unakunywa chai na mke wako, mwenyekiti wako amekuwakilisha. Nafikiri hapa kuna tatizo kubwa katika masuala ya ardhi, na kwa sababu kuna matatizo makubwa yanatakiwa yatatuliwe vizuri.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, mkuu wa wilaya upo, mkurugenzi. Nataka swala la ardhi lipate ufumbuzi. Wale wananchi ambao walikuwa kwenye maeneo yao kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G kinazungumzia juu ya umuhimu wa kulipa fidia unapochukua ardhi ya mtu. Mlichukua ardhi za watu, hamkulipa fidia. Wafanyakazi waliokuwa wanafanya hiyo kitu ni wa Wizara ya Ardhi kupitia halmashauri ya Manyoni. Lakini la pili, mkatoa vibali vya viwanja, watu mkawapa ofa, kwa sababu mlipima zile ofa zinalipiwa, na inawezekana wanaendelea kulipa kila mwaka kwa ajili ya maeneo hayo. Wale wote mliowapa ofa waendelee kuendeleza maeneo yao hayo waliokuwa wamepewa, wala msiwafukuze. Wale wanaodai fidia mtafute kutoka kwenye sosi zenu zingine muwalipe fidia. Hamuwezi mgogoro ukatengenezwa kwa watu kutokulipwa fidia kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G. Halafu mkaja mkatengeneza mgogoro mwingine wa pili kwa watu waliopewa ofa na mmewapa ofa ninyi wenyewe, na wengine wakajenga na wanaendelea kulipia viwanja vyao. Kosa liwe limefanywa na babu zenu, nyanya zenu, kosa ni hilo hilo, ni kama dhambi ya asili. Kwa hiyo ninyi mkatatue migogoro yote miwili. Wale waliokuwa na maeneo ya asili yao ambao mliwanyang'anya, hakikisheni mnawalipa fidia, tena ndani ya miezi 6 muwe mmeshamaliza kuwalipa fidia. Wale waliokuwa na viwanja ambavyo mliwapa ninyi kwa kusaini ninyi na kutoa ofa ninyi, muache waendeleze maeneo yao, wala msije mkatoa double allocation. Hilo ndio mnatakiwa kusimamia, na hiyo ndio iwe misingi ya sheria, na hiyo ndio iwe misingi ya utawala bora. Swala la ardhi saa nyingine lina changamoto kubwa mnaposhindwa kulisimamia ninyi watendaji. Lakini saa nyingine kuna rushwa. Unakuta mtu kwa sababu anahitaji mahali fulani, aliyepewa mara ya kwanza ananyang'anywa, anapelekwa mtu mwenye pesa. Msifanye hivyo. Na nataka Mheshimiwa RC, LAS, DC, mkurugenzi na wewe mwenyekiti pamoja na kamati yako ya madiwani mlisimamie hili kwa ajili ya kutenda haki kwa wananchi wote. Na ninakuona mwenyekiti huna information nyingi, watakudanganya hawa watendaji. Unatakiwa uwe na information za kutosha pamoja na madiwani wako. Sihitaji madiwani wa kuwa wasindikizaji kwenye full council. Sihitaji madiwani wanaodanganywa na watendaji. Mkurugenzi anapokuwa mkurugenzi halafu akawa na madiwani ambao ni mayesman, inakuwa ni tatizo sana maendeleo katika wilaya hiyo. Ninawaomba madiwani mliochaguliwa, na najua wengi ni wa CCM, mkasimamie sera ya Chama cha Mapinduzi, mkaangalie kila pesa inatumika wapi ili iweze kuleta impact kwa wananchi hawa. Wananchi wa Manyoni ninaona wanabadilika, majengo mazuri yanajengwa, panapendeza, watu wanajishughulisha. Sasa wanahitaji kupata sapoti kutoka kwenye uongozi wa wilaya ndani ya serikali na uongozi wa halmashauri. Maana yake wewe mwenyekiti wa halmashauri lazima uyasimamie haya. Ndugu zangu wa Manyoni, nimepita sehemu nyingi na bahati nzuri nimepita kwa gari. Maeneo mengine wamelima sana. Nilipokaribia Manyoni, kilimo bado hakijapamba moto. Wengine ndio wanaanza anza kupanda mipunga. Mvua zimenyesha, mvua hazisubiri. Najua kuna watani zangu hapa Wagogo wengi, na Wagogo kawaida yao huwa ni wavivu. Ninasema ukweli, watani zangu Wagogo Hata dereva wangu ni Mgogo, huwa namueleza. Hebu simama kama sio wewe Mgogo, hebu tokeza kichwa hapo Mgogo. Yuko wapi dereva wangu? Huyu hapa ni Mgogo. Kwa hiyo ninawaeleza, mvua zinaponyesha tulime. Tulime mazao. Hizi barabara zitaleta faida kama tutazifanyia kazi. Kama na mahindi uza, mpunga, matikiti maji, nyanya. Manyoni na Dodoma ni karibu mno. Biashara yenu ya mazao yataliwa pale Manyoni, yataliwa Dodoma, yataliwa Dar es Salaam, kwa sababu barabara ipo. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Manyoni, watani zangu, tuchape kazi. Mvua hizi zinazonyesha, kila mmoja hakikisha amepanda zao lolote kwa ajili ya manufaa. Ninampongeza mkuu wa mkoa na uongozi wa mkoa kwa ujumla, mmeanzisha kilimo cha korosho na kinaenda vizuri. Kwa hiyo Dr. Nchimbi na utendaji wako wengine nawapongeza, mkiendeleze hiki ili maeneo haya yawe na zao la kuleta uchumi. Mvua hizi zitanyesha na zitaondoka, tutabaki kulia njaa. Ninawaomba sana, lakini kikubwa ninawaomba tuwe wamoja sisi wote viongozi wa serikali na wananchi katika kuiendeleza Manyoni. Manyoni ni ya zamani, Manyoni ni wilaya ya zamani. Tunahitaji tuipeleke mbele kwa mapema zaidi. Na ndiyo maana viongozi wa hapa hata wabunge wanakaaga miaka 5 tu wanaondolewa. Sina uhakika huyu aliyepo atakaa miaka mingapi. Alikuwepo Chiligata, alikaa nafikiri yeye miaka 15. Alipoondoka aliyekuja akakaa miaka 5, si ndio? Huyu naye atakuja je atakaa miaka mingapi? Sina uhakika. Lakini kikubwa ninawaomba wana Manyoni, tujenge Manyoni yetu. Hakuna sababu ya Manyoni kupitwa na wilaya zingine zinazoanza sasa. Ninaifahamu sana Manyoni kwa sababu barabara la Manyoni ilikuwa inapita kule. Wakati tunajenga hii barabara nikaona tutabomoa nyumba nyingi za wa Manyoni. Na watani zangu mule inawezekana hata tungebomoa tukafisi zikakosa mahali pa kulala. Tukaamua tutengeneze barabara lingine hapa ili tusiwasumbue watani zangu wa kule juu. Tukatengeneza hili barabara. Tulipotengeneza mkaanza kuniomba kule lami, tukawawekea lami. Tulipomaliza kutengeneza wengine wakasogea karibu na barabara, tukabomoa nyumba zao. Mnanielewa? Lakini sasa najua tumeelewana vizuri. Kwa hiyo matatizo haya madogo madogo yanayojitokeza tuyatatue. Na mimi niwaombe viongozi wa mkoa wa Singida, viongozi wa wilaya ya Manyoni na viongozi wenzangu wengine katika maeneo mbalimbali Tanzania, tuwe wepesi kusikiliza shida za wananchi tunaowaongoza na kutatua shida zao. Hakuna sababu ya mtu kama huyu anaenda kwa mkurugenzi mara 17 na mkurugenzi amekiri. Ulitaka aende mara ngapi? Mara 17 leo anakuja. Hata kama angekuwa anatafuta mshikaji angekuwa ameshakubali mwanamke huyo mara 17. Wewe huelewi tu kwamba ana shida mara 17. Sasa nataka kesho Jumapili, Jumatatu uende tena mara ya 18 na usiende tena na akatatue tatizo lako. Sawa bana? Na lile eneo lililochukuliwa la mnara likadhulumiwa wananchi waliokuwepo hapo, akapewa mwenyekiti, mfanyakazi wa ardhi, si ndio? Na hati yake akakaa nayo. Ni nani aliyopewa? Wewe. Yuko wapi huyo msafiri? Sasa lile eneo hilo linarudi kwa wenye eneo. Kwa hiyo hiyo hati ya huyo msafiri asafiri salama aliko, ibadilishe, irudishe kwenye wenye eneo hilo, wale wazazi wake wa miaka 90, ili kusudi aliyepanga pale ambaye ni Voda au Tigo, Voda au anamlipa mwenye eneo hilo.
Wala asimlipe mtu mwingine. Mimi nafahamu minara hii inapojengwa, mwenye eneo lile analipwa pesa, kwa sababu huyo ni mpangaji. Kwa hiyo mwenye eneo hilo la asili ndiye atakuwa analipwa. Msafiri hati yake ifute, ili akatafute eneo ambalo si la watu wanyonge. Sisi wenye madaraka tujifunze kuwatendea haki wanyonge. Ni dhambi kubwa sana kumdhulumu mama wa miaka 90, halafu kachukua eneo lake, halafu kawaweka Vodacom wajenge pale. Nataka siku ya pili nitakapopita hapa nikute hiyo hati imeshabadilishwa. Umenielewa mkurugenzi? Umenielewa wewe wa ardhi? Wewe ni wa wilaya, si ndio? Anza kufanya process ya kufuta hiyo hati. Halafu arudishiwe yule mama anaitwa nani mama yako? Kusudi na wewe usimdhulumu.
Elizabeth Msalali
Elizabeth Msalali ana umri gani?
ana miaka 90.
Huyo ndiye anapewa hiyo hati. Elizabeth oye! Elizabeth oye! Alafu Vodacom wakafanya mkataba na Elizabeth Salali, huyo ndio watakuwa wanamlipa pesa, wala sio msafiri. Msafiri asafiri salama. Manyoni oye! Sasa ninawaomba viongozi wenzangu, hizi kero, ukishakuwa kiongozi ni msalaba. Ni lazima ukubali kulaumiwa, lakini usimamie haki. Ndugu zangu wa Manyoni, nafikiri nimewasalimu vya kutosha. Ndugu zangu wa Manyoni, nafikiri nimewasalimu vya kutosha. Mumenikaribisha na mimi nimefurahi. Tuendelee kwenda pamoja. Tuendelee pia kumuomba Mungu ili Mungu ataendelea kutusaidia na kutubariki sisi. Nataka niwahakikishie mimi pamoja na serikali yangu tuko pamoja na ninyi. Ninawapenda watu wa Manyoni. Endeleeni kushirikiana na viongozi wenu. Mwenyekiti, una challenge kubwa. Una wajibu wa kujua budget, matumizi ya fedha kwa kushirikiana na madiwani. Na hii itawasaidia sana katika kuhakikisha mnatatua matatizo makubwa ya Manyoni. Ninapenda Manyoni iendelee kuendelea hivi. Ninapopita hapa naangalia nyumba nzuri mpya mpya za gharama, mimi najisikia raha. Na haya ndiyo maendeleo. Ninapoona mabadiliko makubwa yanayopatikana hapa Manyoni, nafurahi sana. Siku za nyuma hata umeme haukuwepo. Leo umeme upo, mitandao ipo, barabara za lami zipo, hospitali zinajengwa, shule zipo. Hamna nini? Stendi ndiyo kazi ya mwenyekiti, mumuulize. Mnataka mimi niwe nawajengea stendi? Unajua mambo mengine mliwachagua hawa madiwani kama mlivyonichagua mimi. Mumuulize mwenyekiti na diwani wenu, tunataka mahali fulani pawe na stendi. Mumuulize mkurugenzi, sio kazi yangu mimi kuwajengea stendi. Mimi hata mkitaka muwe mnapanga kwenye mbuga, shauri yenu. Si kazi yangu mimi kuwapangia stendi. Hayo ndio majukumu ya madiwani wenu na wakurugenzi wenu na watendaji mlionao hapa. Najua mmenielewa. Manyoni oye! Narudia tena kuwashukuru sana kwa kura mlizonipa. Asanteni sana. Nashukuru kwa kumpa diwani, madiwani wengine wote, na mlichagua madiwani wa CCM watekeleza sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru pia kwa kumchagua mbunge wa hapa. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Lakini kwa viongozi wenzangu wa mkoa na wilaya na halmashauri hii ya Manyoni, mjitahidi sana kutatua kero za wananchi wa hapa Manyoni. Ninajua kufanya kazi Manyoni pia kuna changamoto zake, kwa sababu kila mmoja anajifanya anajua. Hilo ninawajua watani zangu wa hapa, lakini siku hizi tunaelewana kwa sababu maendeleo wameshayagusa na mabadiliko yanapatikana ya kweli. Nawapongeza wana Manyoni, hongereni sana. Manyoni oye! Ndugu zangu, asanteni na washukuru sana. Mungu awabariki sana. Mungu aibariki Manyoni, abariki maendeleo ya Manyoni, abariki Watanzania wote. Asanteni sana.
Kote ulimwenguni watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Nani kwa nini sasa hawajakupeleka shule? Eh? Sasa mkono huu si ungekuwa unafanya kazi ya kuandika. Unafanya shughuli gani? Wewe mbona una mkono huu wa kulia? Eh? Unataka uende shuleni? Utaenda utasoma. Una miaka mingapi? Eh? 15. Kwa hiyo kijana, nataka kwenda shule. Hebu jitahidi basi kwa membo. Umenielewa? Ukasome. Unaitwa nani? Ali. Haya, Ali, nenda ukasome. Nakupa na hii hapa. Haya.
Hekima zako, utashi wako tunauona. Magufuli baba, kanyaga twende, utendaji wako tumeuona. Busara zako, hekima zako, utashi wako tumeuona. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Baba Nyerere ndiye wetu wa muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Na wewe utasoma lakini. Haya, mkafaulu kabisa mtihani.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya